Wilaya ya Chunya Maryprisca Mahundi, tangu ingie madarakani ama tangu uteuliwe kwenye wilaya ya Chunya, na tayari mkuu wa mkoa amefanya ziara kwenye wilaya yako, changamoto zimebainika nyingi, na katika hilo zipi ambazo tayari unafikiri zikitekelezwa zinaweza zikaleta faraja kwa wanachunya?
Asante. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Maryprisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Ni kweli mkuu wetu wa mkoa amejitahidi kutembelea wilaya zote na Chunya pia amefika jana tu, na katika kero nyingi ambazo ameziweza kuzishughulikia, Chunya kero yetu kubwa ni maji. Kwa hiyo amefika kwenye bwawa ambalo limejengwa pale Matwiga ambalo tunalitarajia liweze kwenda kutumika kwa vijiji 6. Na pia tumeenda kutembelea mradi mwingine mkubwa sana wa maji ambao tunatarajia kwamba utakuwa ni suluhu kubwa kwa maji katika Chunya pale mjini. Na hili tenki ni kubwa, limejengwa maeneo ya Itewe. Kwa hiyo kulingana na mkuu wa mkoa namna ambavyo ameweza kututembelea na tukaweza kuona mradi na kuona namna gani mradi umeshafikia kulingana na mkandarasi ambaye alikuwa amepewa, kwa kweli inaridhisha, na tunakoelekea tunaona kabisa tatizo la maji Chunya linakwenda kupungua kama sio kuisha. Na kwa kupitia maelekezo yake ambayo ameweza kuyatoa kule Matwiga, yale maelekezo nina uhakika mimi kama mkuu wa wilaya nitasimamia vizuri kuhakikisha kwamba mkandarasi mpya ambaye amepewa kuja kukamilisha ule mradi ambaye ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, basi tutahakikisha kwamba tunawasimamia vizuri na yale maji yaweze kwenda kufika kwa walengwa.
Na mkuu wa mkoa amegundua bwawa la Matwiga lina changamoto, na bwawa hili, mradi huu huko chini ya mikono ya wizara yenyewe ya maji, na ameahidi kwamba kama utekelezaji hautokwenda vile ipasavyo ataishitaki wizara kwa rais. Wewe kama mkuu wa wilaya umelipokeaje hili?
Kwa kweli mimi binafsi nimelipokea vizuri na nimelifurahia. Na pia kwa sehemu yangu, kwa sababu pia jana tulikuwa na ugeni wa naibu waziri wa maji, hilo nimemwelekeza ana kwa ana na nimemsisitiza, kwa sababu nguvu ipo wizarani na wao ndo wanayemfahamu yule mkandarasi. Naibu waziri kwanza, yeye kama naibu waziri Juma Aweso, Mheshimiwa Juma Aweso ameahidi baada ya wiki 2-3 atarudi tena Chunya na atakuja kushughulikia hilo. Kwa hiyo ninaamini pamoja na zile salamu za mkuu wa mkoa tukizijumlisha, nafikiri tutafikia mahali pazuri.
Na likoje swala zima la utekelezaji wa sera ya viwanda katika wilaya yako?
Okay. Utekelezaji wa viwanda mpaka sasa tunaendelea kuelimishana na kusisitiziana na kuwaelekeza umuhimu wa Chunya pia kumiliki viwanda. Chunya TUNAKILA SABABU YA KUMILIKI VIWANDA kwa sababu ya mazao ambayo yapo ndani ya wilaya ya Chunya. Kama unavyofahamu ni wilaya ambayo tunachimba madini kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuleta viwanda vidogo vidogo ili zile prosesi zote za awali ziweze kufanyikia pale pale Chunya. Na juzi nilikuwa na kikao na chama cha wachimbaji Mberema, tukaongea hilo, niliwasisitiza, na tarehe 30 tena mwezi huu ninakwenda kukutana nao. Lakini pia tunalima tumbaku. Kwa hiyo pia nina mkakati wa kwenda kuongea na wakulima wa tumbaku kupitia vyama vyao vya ushirika ili tuweze kuona kwamba kwa nguvu yao ya pamoja kama tunaweza kutengeneza hata kiwanda kidogo tu, at least zile stage za awali katika usindikaji, katika kuandaa ile tumbaku, tusiipeleke Morogoro, tusiipeleke wapi ambako tunajipunja katika mapato ya ndani. Kwa hiyo ninalisimamia na ninaendelea kutumia wataalamu wa pale halmashauri na ninaendelea kupata mawazo kutoka sehemu mbalimbali ili kuweza kuona kwamba mazao ya tumbaku pamoja na madini na hata mazao mengine ambayo tunayo, tuna mbao. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza hata viwanda vidogo vidogo vya carpentry. Kwa hiyo nafikiri kwamba tutaenda kusaidia sana. Na kwa sababu toka nimefika pale nimeendelea kutembea katika kata mbalimbali, naendelea kujifunza vitu mbalimbali ambapo viko pale Chunya. Kwa hiyo resources ambazo zinapatikana Chunya baada ya kipindi kifupi ninaamini tutakwenda kuweka vizuri.
Naam, unapozungumzia mazao ya biashara kwa Tanzania huwezi kulitoa zao la korosho. Tayari mikoa 17 imependekezwa kulima zao hili la biashara ya korosho, ikiwamo mkoa wa Mbeya, hasa ukanda wa Chunya. Hili pia unalitazamaje?
Hilo pia nimelipa jicho la kipekee, na ule mradi wa korosho pale, kwa sababu umetambulishwa hivi juzi, tayari wakulima kadhaa wenye mashamba makubwa hekari 5 na zaidi wanaendelea kufuatilia, na pia tunaendelea kuwapa wataalamu ambao wanaendelea kuwapa elimu namna gani lile zao liweze kuwa pia sehemu kubwa ya uchumi katika wilaya ya Chunya.
Naam, unapozungumzia 442, yani ule mgawanyiko wa 10% katika halmashauri, kwa upande wa halmashauri ya Chunya, huu mgawanyiko ukoje na yapi yametekelezwa kupitia mgawanyiko huu, ukiwa kama mrejesho wa serikali kwa wananchi?
Kwa kesi ya mrejesho wa 10% kwa wananchi, kwa kweli halmashauri ya wilaya ya Chunya inajitahidi sana, na katika swala hilo zile 4% zinazoenda kwa vijana zote zilikwenda, na zile 4 za wanawake zilikwenda, hata zile 2 za walemavu pia zilikwenda. Na mpaka sasa karibia 70% ya hela iliyokwenda kwa vile vikundi wameanza kuirejesha ili tuwape vikundi vingine. Kwa hiyo hii elimu tunaendelea pia kuitoa katika mikutano yetu mbalimbali ya hadhara, na nitaisimamia zaidi ili kuweza kuona kwamba ule mzunguko utakwenda vizuri na utawafikia walengwa wengi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anakuwa tayari ameshapata, tutaendelea kuwapa elimu ya marejesho ili muda wao wa kurejesha unapokuwa umefika warejeshe, ili na wao wenzao ambao walikuwa wakisubiria nao waweze kunufaika.